Wiki hii iliyopita kwamba kanisa ni la vijana. Utake ustake, kanisa ni la nini? Hata hapa nikisema nisimamishe vijana alafu tuone waliobakia kwenye viti utashangaa. Au nifanye muda hautoshi. Lakini nakwambia 75% mpaka 80% ni watu gani? Sasa ukiwa mzee wa kanisa alafu unawaignore vijana, hujui unachokifanya. Bahati nzuri tuna mchungaji anayewatambua vijana. Haleluya. Hilo ninaweza nikathibitisha na nimeshampongeza kwa hilo. Kuwatambua vijana ni jambo la maana sana. Vijana. Na mimi baada ya kuwaona tu vijana nikasema niwape zawadi ya kisa kimoja ambacho ni nje ya somo langu. Tuelewane kabisa. Sasa msije mkaniambia habari ya muda hapo, maana hicho ni nje ya somo langu. Kuna kisa kimoja ambacho kimetokea miaka kadhaa katika division ya wanaita Central European Division. Hebu sema maneno. Angalia tu sio kajiuma ulimi. Hebu rudia tena. Central European Division. Vijana watatu, vijana watatu. Yaani ninapokumbuka hicho kitu ni kama, hebu simama, simama rafiki yangu. Hivi hivi kabisa vijana watatu wakiwa sekondari. Na wewe si uko sekondari? Hivyo hivyo kabisa vijana watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Kelvin, sema Kelvin. Kwa sababu ni mzungu unaivuta kidogo. Kelvin. Alafu mwingine alikuwa anaitwa Jack. Sio Jackie. Unajua hapa Wasukuma wamezoea Jack, wengine wanataka Jackie. Huyo anaitwa Jack. Hebu sema Jack. Ehe, alafu mwingine anaitwa David. Vijana watatu. Nakupa kisa cha vijana watatu. Hawa vijana walikuwa wanasoma shule ya boarding Waadventista wa Sabato na shule ya Kiadventista. Lakini si unajua kwenye full shade ule umri wa kipumbavu. Sasa pamoja na mengine yote, shule ilikuwa na mradi wa ufugaji wa kuku. Mradi wa ufugaji wa kuku. Walikuwa kuku wa mayai wale. Hao vijana watatu wakawa wameungana kwa pamoja, walikuwa marafiki, wanaishi chumba kimoja. Katika kila shule ile chumba vijana watatu, chumba vijana watatu, na wao vijana watatu. Tumesema nani nani? Kelvin, Jack na David. Sasa kilichotokea, walikuwa wana jiko mle ndani la umeme. Na ni kinyume na utaratibu wa shule, sheria za shule. Walikuwa na jiko, walikuwa wanapasha vitu wakati fulani wanajipikia. Wakatamani siku hiyo kupika, ilikuwa weekend, wakatamani kupika. Wakashawishiana, wakaenda kwenye banda la kuku la shule. Wakaiba kuku watatu. Wakaiba kuku watatu. Nakwambia kisa cha ukweli. Wakaiba kuku watatu. Walipoiba kuku watatu, kumbuka ni vijana wa kizungu, hawajui hata kupika. Yamekuwa kuwa tu hapo kama boila boila. Vijana watatu. Wakamnyonyoa yule kuku walivyoweza, wakampasua, wakatoa matumbo, lakini wakawa wamemweka kwenye sufuria, wakamkatakata, hata viungo hawajui kukata vizuri, wakamchemsha wanywe supu. Vijana watatu wakasema tunammaliza. Walipoanza kumla wakaona ni mchungu, hawajapata kuona mchungu. Kumbe si hawajui nyongo imepasukia pale, hata hawajui ni nyongo ni ya kutoa. Wamechemsha na nyongo. Amina, chemsha na nyongo. Kwa hiyo kuku akawa ni mchungu, ni balaa. Wakaona sasa tena ndio imekuwa hivi. Yale makuku wakachukua na manyoya na nini, wakaenda wakayazika nyuma ya bweni, wakazika. Wakabaki kuku wangapi? Kuku wangapi? Wawili. Sasa wakasema kama kuku wamekuwa ni wachungu hivi, inawezekana kuku ni wachungu hawa, tunawapeleka wapi hawa wawili? Lakini kumbe wakati wanafanya hayo kuna watu wanawazumu. Walichokifanya wale kuku wawili wakashauriana, kwenye wengi hakuharibiki jambo, wakashauriana. Kuku mmoja wakasema huyu tukampe zawadi. Wakamnyonyoa, wakawanyonyoa vizuri wote, wakawafunga kwenye gift paper.
Kwa hiyo mmoja ilikuwa imeshakaribia na sikukuu ya mwaka mpya. Sikukuu ya mwaka mpya. Wakasema huyu mmoja tukampe headmaster zawadi ya kuku. Wakamtengeneza vizuri kama ametoka supermarket, wakamwekea na bei. Wakaenda wakampa zawadi headmaster. Alafu mwingine wa pili wakampa academic master, yule wa nidhamu. Wa nidhamu anaitwaje? Huyo huyo. Wakaenda wakampa, sio academic, wakampa wa discipline. Wakawa wamemaliza, sikukuu ikapita, mwaka mpya, headmaster katika familia yake mwaka mpya ndo kala yule kuku. Na yeye kwa bahati mbaya hakuwa mchungu. Sijui ilikuwaje hapo. Na yule mwingine wa discipline naye wakawa wamempa, yeye alikuwa ni mwanamke. Na yeye wakampa, na yeye mwaka mpya akachinja. Sasa wamekuja kufanya roko ya kuku. Zikahesabiwa, ikagundulika kuna kuku tatu hazipo. Lakini walipoitishwa shule nzima wakaja hapo, nani wameiba kuku? Maana ilionekana manyoya. Unajua wanasema ukiona manyoya jua ameshafanya nini? Ameshaliwa. Na manyoya yalionekana. Kwa hiyo ikawa ni kesi, wakapewa wanafunzi wote karatasi waandike wanafikiri nani alifanya kitendo. Karatasi zilivyokuja zimemtaja Kevin, Jack na nani? Kesi ikaunguruma. Kesi ikaunguruma. Kesi ilikuwa, wanasema ile kesi ilikuwa kubwa katika shule ile, hakuna kesi kubwa kama hiyo. Kesi. Bodi ya shule ikawa imeitishwa. Ikaonekana wa vijana mbali na adhabu ya kutandikwa barabara, lazima wafukuzwe shule. Wazee wenye vipara wa bodi wamekuja hapo, wakina mama wako hapo wanaohusika, mwalimu mkuu wa discipline, wote wako hapo. Kwa hiyo wakawatoa nje ili wawajadili vizuri. Wakajadili, wakapitisha, wakasema hawa adhabu yao pamoja na viboko 12, lakini lazima wafukuzwe shule. Sio mambo ya suspension, hawa wanafukuzwa ili iwe fundisho, vinginevyo hizi kuku zingine zilizobakia hazina usalama. Wakawa wameitwa na wazazi wao wakaitwa. Kwa hiyo wote wakawa wamekuja. Kwa hiyo kijana amesimama mbele, mzazi wake nyuma kwenye jopo. Alafu kijana yule Jack naye amesimama, mzazi wake nyuma. Alafu na huyu tena amesimama, mzazi wake nyuma. Headmaster akaanza kusoma sasa hukumu yao. Nikwambie ilivyokuwa. Hebu ngoja tukiache hiki kisa kwa sababu ya muda, tutakirudia baadaye kama muda utatosha. Twende tufungue Biblia yetu, ni wahubiri kidogo, afu kama muda utatosha tutakirudia. Fungua hapo Waibrania 11. Waibrania 11. Naomba msomaji mmoja mzuri anisomee Waibrania 11. Waibrania 11. Fika pale mara moja, Waibrania 11 unisomee pale. Peni mic msomaji mmoja. Kama ukipata unasema amina.
Amina.
Waibrania 11, fika hapo. Yakikushinda nenda kwenye yaliyomo. Maana naona wengine wako Mwanzo na Kutoka. Unafanya nini huko kwenye Mwanzo na Kutoka? Waibrania. Haya, nani amefika hapo? Somee.
Mstari wa ngapi?
11 na fungu lile la kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Ndiyo. Naomba Master Guide mmoja aletee begi langu hapo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
Ulimwengu jamani uliumbwa kwa neno la nani?
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hata vinavyoonekana havikufanywa kwa. Endelea.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Sasa tukubaliane. Nataka nizungumzie habari za imani. Labda mchana wa leo kuna mtu mmoja ataongezewa imani. Haleluya. Nataka tuzungumzie habari za imani. Na katika kuzungumzia imani tutachagua mtu mmoja katika hawa tunaowasoma ndio tushughulike naye. Kwa hiyo tunaposoma haya mafungu, anza kufikiria tunamchagua nani ili tushughulike na imani yake, ili kwa imani yake tupate kujifunza kitu. Anza.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Jamani, nani wa kwanza huyo?
Habili.
Hivi tumchague Habili awe baba wa imani? Hapo tutaangalia kwa imani. Alafu
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ajapokuwa amekufa angali akinena.
huyo ni nani huyo?
Habili.
Sasa mtaniambia mwisho tumchukue nani? Tumchukue Habili, tumchukue nani? Endelea.
Kwa imani Henoki alihamishwa asije akaona mauti,
Huyo ni wangapi huyo? Nani? Henok. Kama mtapenda Henok tumchukue, tutamchukua awe kielelezo mchana wa leo kama baba yetu wa imani. Henok. Henok, Biblia inasema hata kwa wenye wazee na manabii, alikuwa ni mtakatifu. Unajua watakatifu ambao hata anapotembea anaangalia sana chini asije akaona mdudu labda sisimizi akamkanyaga akafa akatenda dhambi. Mtakatifu ambaye kama kuna kundi la sisimizi linapita anaacha siafu wapite wote, wakimaliza ndio apite, asije akakanyaga akatenda dhambi akaua. Mtakatifu anaweza akatufaa huyo, eh? Endelea kusoma.
wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha.
Yaani hata kwa utakatifu, yaani akili zake wakati wote alikuwa anawaza mambo ya mbinguni, akili zake. Mwisho hata mbingu ikasema sasa kama huyu saa zote anawaza mbinguni, tuchukue tu awe. Biblia nani, Roho Nabii inazungumza vizuri, inasema akipumua alikuwa anapumua, anapumua maombi. Akipumua anapumua. Yaani pumzi yake akipumua anapumua maombi. Mimi mpaka nikafikiria hivi, akipumua anapumua maombi anafanyaje? Labda afanye ombi tayari. Sasa anaomba. Mimi nikafikiria baba, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yaani akili zinawaza zote mbinguni. Mwisho mbingu ikasema huyu hebu na tubebe tu. Wakabeba wakapeleka wapi? Mtakatifu. Je, tumchukue huyo? Endelea kusoma tuamalize, utafuchague mmoja.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Alimpendeza Mungu. Mtakatifu.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Ruka hapo, nenda fungu linalofuata.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za
Nuhu. Tumchukue Nuhu awe kielelezo mchana wa leo kama mtu wa imani. Nuhu. Biblia inataja katika wachungaji wote waliofanikiwa, wa kwanza alikuwa ni Nuhu. Jamani, hamumpi Nuhu amina? Kama ni baba wa familia bora duniani ni Nuhu. Maana yeye alihubiri kwanza familia yake, akaweza kuwaongoa familia yake, mke wake, watoto wake na wake za watoto wake. Jamani, simumpe tena amina. Mimi baba yangu kwa mfano amekufa akiwa Muislamu. Kwa hiyo hata kama ni kwenye safina ningekuwa mimi, mke wangu na watoto wangu, lakini baba yangu asingekuwepo. Lakini yeye alifaulu, baba wa familia aliyefaulu. Tumchukue huyo Nuhu. Endelea kusoma.
na hivyo akahukumu makosa ulimwengu.
Ruka hapo, nenda mbele.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika.
Ibrahim, sio hapa tunaambiwa habari za Ibrahim.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo,
Akakaa ugenini. Ibrahim. Miaka yake akaishi katika hema,
warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
ujana wake mpaka uzee wake.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Ibrahim. Ibrahim, tumchukue Ibrahim kama baba wa imani mchana wa leo, awe kielelezo katika imani zetu. Tumchukue Ibrahim.
Hebu ruka hapo, nenda fungu la 11.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo
Sara akapokea uwezo, alafu
wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Tumchukue Sara, wakina mama tumchukue Sara. Hebu niwaulize, katika hawa wote tumchague nani mmoja tu awe kielelezo mchana wa leo katika imani yake? Hebu semeni kwa pamoja, nani? Nani? Ibrahimu baba wa imani, Sara, Nuhu au nani? Sasa sisi tupigishe kura, wengine wanasema Ibrahimu, wengine wanasema Sara, wengine wanasema haya. Basi kwa sababu ya muda, ngoja tumchukue Ibrahimu baba wa imani. Si anaitwa baba wa imani? Tumchukue Ibrahimu awe baba wa imani. Sasa leo tuende naye kwa muda huu wa dakika zilizobakia, imani yake tuione, alafu iwe kielelezo kwenye imani zetu. Kwenye imani zetu. Haya, Mwanzo 12 fungu la kwanza. Je, ni wakati gani huyu Ibrahimu alipofanya vizuri kuliko wakati mwingine wowote? Ndio somo letu mchana wa leo. Ni wakati gani Ibrahimu? Mngesema Nuhu tungebadilisha kichwa cha habari kikawa ni wakati gani Nuhu alipofanya vizuri kuliko wakati mwingine wote katika maisha yake. Sasa Ibrahimu wakati gani alipofanya vizuri? Hebu tuanze kuchukua matendo yake katika maisha yake. Mwanzo 12 fungu la kwanza mpaka la 5. Karibu msomaji.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Soma hapo.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ngoja niwaambie leo wanafamilia, twende kwenye matumizi maishani, tulilete katika uhalisia. Hii imani ni ya namna gani? Hivi kwa mfano leo wewe ni baba wa familia, alafu wewe ndiye mama katika hiyo familia na una watoto, alafu baba anakuja anawaambia familia yangu, mke wangu na watoto, kuna kikao leo jioni. Baadaye mnakaa kikao, watoto wamekaa hapo wote, alafu na wewe anawaambia tunatakiwa tuondoke hapa Shinyanga. Ehe, mama anauliza tunakwenda wapi? Anasema hata mimi sijui. Wafanyakazi wanauliza tunakwenda wapi? Anasema hata mimi sijui. Hivi katika hali ya kawaida si wangesema dishi limefanya nini? Dishi kidogo lina mchelechele. Huyu baba dishi limeyumba. Na kama mimi angekuwa baba yangu, ningeandaa kamba kwa ajili ya kumfunga kabisa. Maana hata hajui tunakoenda. Ibrahim akasikiliza maneno ya Mungu. Endelea kusoma pale.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Ahadi, nitakufanya kuwa taifa kubwa.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Nenda mpaka fungu la 5.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani,
Kila atakaye kubariki na mimi nitafanya nini?
nitambariki. Na katika wewe nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Alafu atakaye kulani. Endelea. Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Fungu la 5 umemaliza.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Abraham kwa ujasiri akaondoka. Hata yule mama alikuwa ni mcha Mungu. Mke wa Ibrahim alikuwa mtiifu.
Lutu akaenda pamoja naye.
Mama mchungaji Mbogo, hivi wewe leo ingewezekana kweli? Huyu mama naye tumpe amina. Mama Ibrahim tumpe amina. Tumpe amina. Lakini nisiishie tu amina. Hivi kama swali lina maksi 10, alafu kwa kuondoka tu asijue anakokwenda, tunampa ngapi? Wewe lina yani maswali yako 10, lakini moja tu lina maksi 10. Sasa hili moja tu Mungu amemwambia ondoka, lakini hajui anakokwenda na akaondoka. Tunampa maksi ngapi kwenye hilo swali? Unajua, ngoja niwaambie, mimi ni mwalimu pia wa Adventurer na Pathfinder. Hata tu kuelewa swali, kulielewa tu swali umepata nusu ya maksi. Sasa wewe hizo 100 zinatoka wapi na kati swali lina maksi 10? Kwa mfano, Usiniletee habari za umbumbumbu hapa. Nauliza hivi, swali lina maksi 10. Moja tu lina maksi 10. Yaani ukilipata hilo swali umepata 10, lakini mwalimu anaweza akakokea 8 katika hilo swali au akakokea 7 au 2. Sasa kwa swali, kwa kesi hii ya Ibrahimu kuondoka tu asijue anakokwenda, kwenye hiyo tunampa maksi ngapi? 10. Jamani, kumbukeni leo ni Sabato, afu ni baba wa imani. Tumpe ngapi? 10 angalau. Hebu wale vijana wenye kielelezo kile waje hapa. Maana watu wengine mpaka vielelezo ndio waelewe. Alafu kuna watu wengine wa ajabu sana. Hivi kweli saizi kwa somo kama hili na mhubiri mgeni huyu unalala? Unajua mimi wa Sabato nilishaacha kuwaamini. Alafu sikiliza niwaambie, sijasema Waadventista wa Sabato, nasema wa Sabato. Maana kuna tofauti kati ya Wasabato na Waadventista wa Sabato. Nenda Kenya ndio utajua vizuri. Wapo Wasabato wanaosali siku ya saba ya juma lakini hawamsubiri Yesu kuja mara ya pili. Lakini kuna Waadventista wa Sabato ambao wanasali siku ya saba ya juma huku wakimsubiri Yesu kuja mara ngapi? Sasa mimi nazungumzia Wasabato. Unalala saizi. Nilishaacha kuwaamini Wasabato, Pastor Mbogo, kwa sababu unaweza ukafikiri hivi mpaka analala saizi alikuwa wapi usiku wote? Alikuwa anafanya nini? Nataka nikuambie wengine ni wachawi na wako hapa hapa, na usiku kazi yao ni kuloga, walogilogi. Sasa kama ulikuwa haulogi usiku, unawezaje kulala mchana huu? Kwa mfano, unalalaje kama sio mchawi? Hilo wala huwezi kuniongoa na kuambia hata hapa wapo wachawi, najua hilo. Jamani, wapo hawapo? Ngoja nikwambie, utanisaidia kwenye utafiti ninaofanya. Labda hivi karibuni nitaukamilisha. Nafanya utafiti kwamba huyu si mshiriki kabisa huyu. Mbona hizi chale ni mpya? Huo utafiti ndio unaofanya. Mama amesema 10. Haya. Kwa hiyo tunampa mtu wa Mungu huyu maksi 10. Maksi 10. Ngoja tuweke alama hapa kwenye maksi 10. Maksi 10. Maksi 10. Maksi 10. Kuondoka tu. Asijue anapokwenda. Tumekubaliana tunampa maksi ngapi? 10. Haya. Mwanzo 12 fungu la 10. Msomaji, twende haraka maana muda hautoshi.
Mwanzo 12
Fungu la 10.
12 mstari wa 10.
Soma pale.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile.
Njaa ikatokea. Jamani, njaa sio nzuri. Njaa ikatokea. Hata sasa hivi tu wameshatangaza mwaka huu utakuwa wa njaa, watu wameshaanza kutetemeka. Njaa.
Abrahamu akashuka Misri. Abrahamu akashuka Misri.
Abraham akashuka Misri. Mungu alimwagiza kwenda wapi?
Kanaani.
Kanani. Lakini Kanani haitoshi, akashuka kwenda wapi?
Misri.
Ameondoka pale kwenye maagizo, kwenye barabara ya Mungu aliyompatia, au hajaondoka? Kwa sababu ya nini?
Njaa.
Tumbo, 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 tumbo. Endelea.
Akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Maana njaa ilikuwa. Ngoja niwaambie wapenzi, ni mara ngapi njaa imekufanya ukaacha maagizo ya Mungu? Ni mara ngapi njaa imekufanya hata ukala zaka na sadaka? Njaa. Hata jana tu nilikuwa naangalia takwimu zilirushwa kanisa la mtaa wa Shinyanga mjini. Bahati mbaya sikujua kama nitakuja kuhubiri, lakini ningechukua zile takwimu, umekuwa wangapi katika NGDF? Pastor, zile unazo zile kumbukumbu zile zimerushwa. Nakumbuka Lubaga imekuwa ya 21, lakini hata hiyo sio nafasi yetu. Ni mara ngapi njaa imesababisha ukala zaka? Njaa. Mara ngapi njaa imesababisha usitoe hata sadaka? Abraham akaacha barabara, akaondoka, akarudi tena akashuka Misri. Hapo tunampa ngapi baba wa imani? Maksi ngapi? Lina maksi 10, tunampa ngapi?
2.
Kumbuka leo ni Sabato. Mtendeeni haki angalau kwa sababu leo ni Sabato. Kama la kwanza tulimpa 10, la pili angalau tumpe ngapi?
0.
8. Haya, ngoja tumwekee angalau 8. Baba wa imani. Jamani, jifunzeni kutenda wema. Hata kama wewe ni mbaya kiasi gani, siku ya Sabato tenda wema.
Rafiki yangu mmoja akasema Yesu akija siku ya Sabato ameliwa, tunaenda wengi. Maana wengi siku ya Sabato ni watakatifu. Jumatatu sasa. Kibaka mzoefu. Mwanzo 12 fungu la 11 mpaka 13, soma pale.
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Twende pole pole pale. Tazama najua u mwanamke mzuri wa nini?
Wa uso.
Kuwa mzuri sio dhambi. Jamani, hiyo nayo ni dhambi. Kuwa mzuri sio dhambi. Anamwambia mke wake. Kumsifu mke wako si vizuri? Kama wewe msifu mke wako shauri yako, lakini kumsifu ni vizuri. Na wakina mama mbali na yani akitoka Mungu anayependa kusifiwa, wanapenda. Hata kama hajapendeza mwambie tu umependeza. Asante. Hata kama hajapendeza wewe mwambie tu. Utaletewa vyote mezani, utakula vizuri. Kwa hiyo Abraham anamwambia mke wake umzuri wa nini? Endelea.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe.
Shida imeanza kuingia. Wivu. Hivi kuwa na wivu kwa mke wako ni vizuri au sio vizuri? Hamna shida hapo, lakini kuwa na wivu, eti kuna shida jamani? Endelea.
Kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Anaanza kumwekea Mungu mashaka. Mungu aliyemwambia ondoka, akaondoka sijui anakokwenda, anaanza kuweka mashaka kwamba kwa mke wangu huyu watabeba, hawa jamaa watabeba. Mungu hapa anaweza asisimame hapa. Hapa Mungu hivi hawezi. Alivyo mzuri hivi Mungu hawezi.
Tafadhali useme wewe u ndugu yangu,
Anaanza jamani, huo ni uongo sio uongo? Baba wa imani. Hivi pamoja na ubaba wake, kumbe kuna wakati alikuwa anasema na yeye uongo. Mpaka anashawishi kusema uongo. Baba wa imani.
iwe heri kwangu kwa ajili yako.
Anamwambia useme wewe ni nani? Umbo langu. Tungekuwa na muda tungeliangalia vizuri hilo. Maana wengine wanasema hata hivyo hakusema uongo sana, ilikuwa ni karibia na ukweli, maana kweli alikuwa kwenye dhambi itabaki kuwa dhambi. Dhambi ikitafutiwa sababu inakoma kuwa dhambi. Uongo. Kwa sababu muda hautoshi, tumpe maksi ngapi? Kumbuka leo ni Sabato jamani. Tendeni wema kwa baba wa imani. Angalau ngapi? Angalau ngapi? 6. Wewe ni mwalimu mzuri. Angalau 6. Maana leo ni Sabato. Maana pamoja na hayo lakini kawivu kapo, ameshamsifu, ni jambo jema, ingawaje amemshawishi kutenda uongo, kusema uongo, lakini 6 zinamtosha, maana leo ni Sabato. Haya, Mwanzo 12 fungu la 17. Soma mpaka 19 pale.
Mwanzo 12:17 hadi 19.
Inasemaje?
Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sara mkewe Abrahamu.
Kwa sababu gani? Unajua hiyo ni issue nyingine hiyo.
Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema,
Yaani kile alichokihofu Ibrahimu ndicho kilichotokea. Kwamba huyu mama alivyo mzuri hivi, wakimuona watabeba. Na kweli wakati wanapita wakamuona. Wale wambea wa Farao mwenyewe wakamuona, habari zikafika faster, kuna kitu kule. Leo wanasema piskali, vijana wa mjini. Wakasema kuna piskali kule kwa Farao. Farao akasema leta. Kweli wakaichukua piskali wakaipeleka kwa nani? Nataka nikufundishe kitu kimoja hapo mchana wa leo. Jambo unalolihofia ndilo litakalokupata. Kama unamwekea Mungu mipaka, kama kuna mahali Mungu unaona hawezi, una hofu, litakupata. Jenga imani kwa Mungu wako. Haleluya. Haya, kwa hili nalo tunampa max ngapi baba wa imani? Kwanza sawa amemsifu mke wake, lakini amemfundisha mpaka mke wake kusema uongo. Max ngapi? 4. Haya, 4. Tunampa 4. Tunampa 4. Maana katika yote haya anayoyafanya, Pamoja na mengine, lakini kuna na kauzuri ndani yake. Kuna na kauzuri ndani yake. Twende tusome sasa. Mwanzo 17. Mwanzo 17. Ulikuwa umesoma fungu la ngapi? Ulikuwa fungu la ngapi? Ulikuwa unasoma la ngapi?
Ilikuwa Mwanzo 12.
Fungu la? Haya, soma 20 fungu la kwanza mpaka la tatu.
Mwanzo 20 fungu la kwanza mpaka la tatu.
Mpaka la tatu. Soma hapo.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Nchi ya kusini, akaanza kwenda kusini, kuelekea kusini.
akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Alafu
Ibrahimu akamnenea Sara mkewe,
akamneneaje?
huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjibu Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
Unajua hiyo ni issue nyingine hiyo. Tofauti na ile ya Farao.
Ndio.
Huyu mama inaonekana alikuwa mzuri kweli. Tukubaliane. Maana wako anga zingine tena yametokea yale yale ambayo anayahofu. Wakabeba tena wakapeleka kwa nani?
Mfalme.
Lakini na penyewe alimwambia wewe ni mzuri mno. Akarudia kosa lile lile alilokosea kule kwa nani yule? Kwa Farao. Kwa kesi hii tunampa maksi ngapi? 2. Haya. Ja tumpe 2. Endelea kusoma hapo, endelea kusoma hapo.
Basi Abimeleki alikuwa kumkaribia akasema,
Alikuwa hajamkaribia huyu bado.
E Bwana.
Lakini hebu ruka, muda hautoshi. Au tuache tu tufunge hapa. Maana sasa hivi tayari dakika 60 zimeisha. Zimeisha sasa. Mzee wa kanisa, si uniongeze kidogo muda. Hapa fungu la 15 mpaka 17.
Mwanzo 17 mstari
Hebu soma. Wa 15 mpaka 17.
15 mpaka 17.
Turuke twende haraka haraka. Soma pale.
Mungu akamwambia Ibrahimu.
Nani?
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu.
Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai,
Hutamuita tena jina hilo.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki
Baraka anaanza kutangaza baraka.
na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Takupa mwana. Naye atakuwa mama wa mataifa.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Wakati huo Ibrahimu ana miaka mingapi? Alikuwa na miaka mingapi? Wasoma Waberoya, hamna Waberoya?
Miaka 90.
Sio 100. Hebu soma pale vizuri. Alikuwa na miaka 100 wakati huo. Alafu Sara alikuwa na miaka mingapi? Hebu soma vizuri.
Mstari wa 6, 16. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Mwana.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Yaani, hebu kuna mama mwenye miaka 90 hapa? Samani asimame. Mama mwenye miaka 90. Hatuna hapa. Wote ni vijana tu. Mwenye miaka 90. Hakuna hapa. Yaani kutano zima ile hakuna mtu mwenye miaka 90. Mwenye 100 je? Kama 90 umekosa. Haya, hata mwanaume tu mwenye miaka 90 asimame. Hata mzee Membe hapo asimame. Ha? Miaka 90. Hivi kweli hata kama ungekuwa wewe unaambiwa kwamba ndio atazaa sasa, atachukua mimba. Yaani kabibi kizee sasa ambako kanatembea sasa, yani na mkongojo, kashike mimba. Sasa sijui mimba inakaa mbele inakaa nyuma. Kwa sababu sasa tumbo tayari mtu anapozeeka hivi anaenda hivi au anaenda hivi. Anaanza kwenda mbele na tumbo linashuka wapi? Yaani maana yake ya miezi 3, 4, 5, 6. Tumbo linaenda chini. Hivi inawezekana hiyo? Hata kama ungekuwa wewe. Ibrahimu akacheka mpaka akaanguka chini kifudifudi. Kifudifudi akaanguka. Hivi hapa anamcheka nani sasa?
Anamcheka nani? Wasukuma wanasema hii ni tuja. Tuja. Yaani sasa anamcheka Mungu sasa. Jamani, hilo ni jambo jema kweli? Mpaka yani imefikia tuja ya yaliyo mpaka unamcheka na Mungu. Hili jambo ni jema kiasi gani? Kama leo ni Sabato tunampa ngapi? Hapa tunampa sifuri, tena yenye masikio. Sifuri yenye masikio. Huwezi ukamcheka Mungu. Hii imekuwa tuja ya hali ya juu. Bora angefanya vitu vingine lakini sio kumcheka Mungu. Lakini huyu ni baba wa imani. Kuna wakati amefanya vizuri, kuna wakati mpaka anafanya vibaya. Hapa imezidi. Sifuri. Endelea kusoma.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Akamwambiaje?
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume.
Hebu twende pale. Ibrahimu anajaribu kumshawishi Mungu. Anamwambia bora awe Ishmaeli, sio huyu ambaye atazaliwa. Unajua pointi yake ilikuwa ni ipi pale? Ishmaeli ndio alikuwa uzao wa ambaye alikuwa ni kidogo anajaribu kumshawishi Mungu. Lakini ukiendelea mbele Mungu anapokea mpaka ushawishi wake. Anamwambia pamoja na hayo hata yeye nitambariki sana sana sana. Anaonekana kushinda wivu. Ameanza kutenda angalau wema. Tumpe maksi ngapi hapa? Angalau ngapi? Ni kawema kadogo tu ka badala ya huyu awe huyu. Angalau ngapi? Mbili. Haya, angalau mbili. Angalau mbili, tumpe angalau mbili. Angalau mbili. Endelea kusoma mtu wa Mungu, tumalize hapo haraka haraka. Endelea kusoma.
Nami alisema Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
Hebu nenda fungu la 22, ruka 22. Nenda Mwanzo 22 fungu la kwanza mpaka la tatu. Nenda haraka haraka tumalize hicho kisa.
Mwanzo 22 fungu la kwanza hadi la tatu.
Twende.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Akaanza kumjaribu.
Akamwambia
Alimjaribu nani? Ibrahimu, Abraham.
Ibrahimu, akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Endelea.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee
Mwana wako wa pekee, yani pekee.
umpendaye.
Twende taratibu hapo. Mwana wako wa nini jamani? Hapa sasa vijana hamwezi kuelewa, ni mpaka waliozaa ndio wanaweza wakaelewa. Kwa hiyo vijana, hebu tusubirini kidogo. Nyie kwanza kuna kisa chetu tumekiacha kwa tutakirudia kinachowahusu. Hapa tunazungumza mambo ya kuzaa sasa. Anasema umchukue mwanao pekee. Hivi unajua kama una watoto at least hata watatu. Kwa mfano mimi ninao watatu. Rachel, Rosie na Godi. Alafu unaambiwa umtoe mmoja. Si unaangalia linalo kukerebesha, linalokusumbua ambalo halisikii maelekezo yako. Ndio unasema hili hili, si ndio? Sasa yuko mmoja pekee. Ndio maana naambia vijana watu wachie kwanza hapa uwanja. Hivi kinawezekana hakiwezekani? Umchukue ukamtoe. Endelea kusoma.
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Fungu la tatu hilo. Alafu
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
jamani, mpeni amina Ibrahim, punga mkono. Akaondoka kama alivyoondoka na maksi zile. Sasa tena anaanza safari nyingine ya imani. Baba wa imani anaondoka tena kwa imani, anaenda kumtoa kafara mtoto wake. Safari imeanza, anaondoka. Kuondoka tu, baba wa imani tunampa maksi ngapi? Bado mambo bado unaweza ukaondoka yakakushindia njiani. Ndio safari kwanza inaanza. Angalau ngapi? Angalau nne. Angalau nne katika hili. Endelea mtu wa Mungu.
akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Akatandika punda wake, fungu la 4. Yuko serious.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Alafu
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pakali mbali.
safari ilikuwa ndefu. Bado pako mbali.
Ibrahimu akamwambia vijana wake,
Alikuwa na wasaidizi.
kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule.
Bakini hapa. Unajua Ibrahimu nitamuuliza mbinguni. Naomba tu Mungu anisaidie nifikepo, maana nina mpango wa kufika. Kwamba kilichosababisha akawaacha wale vijana pale wenye nguvu, wasaidizi walikuwa wamebeba vitu, alafu akaanza safari nyingine mpya, yeye na mtoto wake peke yake, wawili tu, ni kitu gani? Katika akili za kibinadamu unaweza ukasema haya mavijana haya, unajua alikuwa tayari ni mzee, yangeweza kumtweza nguvu. Maana mzee tayari angeona dishi limefanya nini? Limeyumba, wangeweza kumshika mzee wakamzuia. Lakini Ibrahimu anawaambia bakini hapa, wanatii, wanabaki. Safari inaanza tena ya wangapi? Yuko serious, anamaanisha. Hapa tunampa maksi ngapi? Maksi ngapi? 6. Mmekuwa walimu wazuri. Endelea kusoma tumalize.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu.
Akasemaje?
Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo,
Isaka anasema moto huu hapa, kuni hizi hapa, na amezibeba yeye mwenyewe.
lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Yaani ingekuwa vijana wa leo wanasema machale. Vijana wanasema machale yakamcheza. Yaani huyu kijana machale akafanya nini? Alafu kumbuka alikuwa na umri wa Pathfinder. Haleluya. Ndio anamalizia malizia Pathfinder kwenda kijana mkubwa. Kwa hiyo yuko strong. Kwa hiyo hata kama ni mbio wakisema aanzishe relay, Ibrahimu anamkamata huyo. Endelea.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu.
Kasome wazee na manabii. Alikuwa anatamka maneno ambayo hata alikuwa hayajui. Yanakwenda kutokea, lakini alikuwa hajui kwamba ndio yanakwenda kutokea. Anasema Mungu atafanya nini? Mzee wa imani huyu. Jamani, mpeni amina. Leo ni Sabato, tunampa maksi ngapi hapa? 8, 8. Mungu ambariki kabisa. Malizia.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Ngoja niseme kitu kimoja hapa. Kwenye wazee na manabii anasema Isaka alijiproud kuwa kafara. Yaani kwamba unajua Isaka alikuwa ameshaanza kujua mchezo unakuelekea. Hebu endelea kusoma, utaujua baadaye. Endelea kusoma.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Akajenga madhabahu. Haleluya. Leo ukienda Israeli, sisi tulipita ile njia ile, wala hautahangaika kuona barabara aliyopita Ibrahimu. Kwa nini? Wanakuambia watafiti walipokuwa wanatafuta barabara aliyopita Ibrahimu wakati anakwenda kumtoa kafara, kila mahali alipopita Ibrahimu, alipokanyaga unyayo wake, alijenga madhabahu. Jamani, hamsemi tu amina? Leo madhabahu ni nini kwetu? Madhabahu. Unajua kwenye zaka na sadaka ni mahali ambapo Mungu mwenyewe anakuwepo. Kwenye utoaji. Kila mahali alipokanyaga. Leo habari njema mchana wa leo nakuambia hivi, kila mahali unapokanyaga jenga madhabahu ya Bwana kwa matoleo yako. Hapa anajenga madhabahu kwa ajili ya kutoa kafara. Leo sisi tunajenga kama kwa sababu ni leo, kizazi cha leo, tunapaswa kujenga madhabahu kwa ajili ya kumtolea nani? Zaka na sadaka. Endelea kusoma.
Ibrahimu akanyoosha mkono wake
Akanyoosha mkono wake kwa unyenyekevu.
akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Mwanawe wakati huo amefungwa nini? Kamba, na miguu amefungwa nini? Akambeba akamweka juu ya mawe yameta. Unajua vijana wanafahamu huu moto. Unaitwaje huu moto? Tumethibitisha Master Guide na leo tunawapa zawadi.
Ibrahimu naye akasema, mimi hapa.
Mhubiri mmoja anasema wakati kikao kimekaa mbinguni, Wakaanza kujadili kwamba nani anakwenda kumuokoa huyo asichinjwe, maana kwa mzee alivyo serious anachinjwa. Mwisho wakati wanajadili, Yesu akaona kwamba utatumia dakika ngapi kwenda, huyu anasema 5, huyu Yesu akaona hao watachelewa, huyu anachinjwa huyu. Oho, anachinjwa. Yesu mwenyewe akafanya nini? Akaita Abraham, Abraham. Abrahamu akashtuka. Baadaye anaambiwaje?
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuia mwanao wa pekee.
Yaani Mungu aliona mpaka vyumba vya ndani ya moyo wa Ibrahimu kwamba alikuwa serious, akashika ule mkono, kisu, maana kisu kimeshawekwa. Babangu alikuwa akiwa na hasira, anauma na ulimi. Kisu kimewekwa, kimenolewa, kinakwenda kushuka, kuchinja, kuchoma, mkono ukazuia. Baba wa imani amewini, hajawini? Kwa kesi hii tunampa maksi ngapi? 10. Zote 10. Zote 10. Haleluya. Mpeni amina. Sasa sikiliza niwaambie wapenzi, tunapoenda kuhitimisha, maana tumefikia mwisho. Kuna kitu kimechorwa kwa imani ya huyu baba ambaye tumemchagua kwa baba yetu wa imani. Amechora graph ambayo alianza vizuri, akaondoka sijui anakokwenda. Lakini hapo katikati, katika safari yake kumekuwa na kuanguka na kusimama. Mwisho wa siku anakuja tena anasimama. Shika vizuri hii karatasi. Anakuja tena anasimama. Haleluya. Kaanguka mpaka mwisho, anamcheka Mungu. Anachora graph ya namna hii. Anashuka, anashuka mpaka anamcheka Mungu. Anaanza kupanda kiimani, kiimani mpaka anamchinja mwanaye. Anazuiwa. Unaona grafu aliyochora? Nyanyua juu. Unaona grafu aliyochora? Ameanzia vizuri, akashuka, lakini akamaliza vizuri. Tunapata somo gani mchana wa leo? Maisha ni safari ndefu. Hata waimbaji waliimba. Lakini hakikisha, yani unaweza ukaanza vyovyote haya maisha ya Kikristo. Kuna kuanguka. Hata mimi kuna wakati naanguka na kusimama. Hata wewe najua kuna wakati unaanguka na kusimama. Shida yetu tunaanza kukumbushana dhambi. Lakini usiangalie ulianzaje, angalia ulimalizaje. Haleluya. Unaweza ukaanza vizuri. Kwani nikuulize leo, ni wakati gani katika maisha yako ulikuwa mtu wa kiroho sana? Ulipobatizwa au sasa hivi? Si wakati ulipopokea imani? Hapa hapa hapa. Lakini baadaye imani si ilikuwa inashuka. Mara kuna kuanguka, mara umekuta umeiba, mara umekuta umezini, mara kuna umefanya nini? Mpaka unakuja unamcheka mpaka Mungu. Mpaka unakufuru. Lakini hakikisha unailinda imani. Hakikisha unavipiga vita vizuri vya imani. Swala sio kwamba ulianzaje, swala unamalizaje. Jamani, hebu kama unanielewa nipungie mkono. Ngoja nikwambie kitu kingine cha pili hapa kwenye swala la imani. Kwenye swala la imani, katika kuanza safari, unaweza ukaanza ukiwa mtakatifu, lakini hapo katikati ukaanguka. Kwenye swala la imani, Mungu haangalii yote haya. Yeye anaangalia kwa wakati huo umesimamaje. Hata angalia mazuri yote uliyoyafanya, ila kwa wakati ule umesimamaje. Kwa sababu mizani ya Mungu ilivyo, ngoja nikwambie mizani ya Mungu jinsi ilivyo. Unaweza mkono huu ndio una mawe kwenye mizani, mkono huu wa pili ndio unaweka kitu. Mizani ya Mungu. Unaweza ukawa umetenda mema 99, alafu ukatenda baya moja tu, moja tu. Mizani inalalia upande gani? Kwenye moja. Haijalishi umetenda mema 99, umekaa ndani ya kanisa kwa miaka mingapi, na umeimba miaka mingapi, umekuwa mzee wa kanisa miaka mingapi, umekuwa shemasi mkuu. Ukitenda kosa moja tu ukafia hapo, imekula kwako. Lakini unaweza ukawa umetenda mabaya yote 99, lakini kwa hotuba tu hata moja, kwa jambo tu hata moja la wokovu, Ukakiri maisha yako, ukaachana na uovu wote, ukamkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa tendo hilo Mungu tena haangalii uovu wa makosa 99. Kwa moja hili mizani ya Mungu inaangukia upande huu, upande gani? Wa wema. Ndivyo mizani ya Mungu ilivyo. Wapenzi, napoenda kumaliza, sahau mengine yote, lakini hakikisha safari yako unamaliza vizuri. Haijalishi.